Wakati vyombo vya habari vya Tanzania vimefumbia macho suala la maandamano katika taifa la Tanzania, magazeti ya nchini Kenya yameipa kipaumbele taarifa za Tanzania, hususan taarifa hizi za maandamano. Na leo hii hapa nimefanikiwa kuona baadhi ya headlines ambazo zimeandikwa katika magazeti ya Daily Nation, magazeti ya The Star, Taifa Leo pamoja na The Standard, ambayo ndio magazeti makubwa sana ambayo yanaongozwa katika kusomwa sana Kenya nzima. Sasa gazeti la kwanza The Standard bana wameandika kuhusiana na darkness in Dar, kwa maana kwamba giza Dar es Salaam, na wakazungumza kidogo kusema kwamba Tanzania has exploded into its most violent unrest in decades as furious citizens pour into the street to reject what they call the stolen election, kwa maana kwamba Watanzania wana experience ama wanapitia kipindi ambacho hawajakizoea kabisa, na kutokana na haya maandamano kwa kile ambacho wananchi wanakitaja kuwa uchaguzi ambao sio wa haki kabisa. Lakini tukiachia mbali gazeti hili la The Standard ambalo ukiona front page kabisa wameweka moto unaungua na ni picha ambayo inaonyesha kwamba ni giza, lakini pembeni yupo Mama Samia ambaye ameshika kitambaa mkononi alafu ameshika na shavu kabisa, yani kama anajaribu kutafakari nini ambacho kinafanyika ama kitafanyika. Lakini gazeti la Daily Nation na lenyewe pia limeripoti na headline ama kichwa cha habari kinasema kwamba Tanzania on edge, kwa maana kwamba Tanzania ipo kwenye njia panda. Wamesema kwamba tear gas, gunshots and reports of death as protesters return to streets in Dar es Salaam and other towns, kwa maana kwamba mabomu ya kutoa machozi na milio ya risasi inasikika wakati ripoti za vifo vya waandamanaji zinaripotiwa, wakati maandamano bado yanazidi kushuhudiwa katika mitaa ya Dar es Salaam na mitaa na pamoja na miji mingine ya Tanzania. Lakini pia gazeti la Taifa Leo na lenyewe limeripoti kusema kwamba Tanzania gizani, kama tu walivyosema The Standard wakisema kwamba darkness in Dar, lakini kwa hao wanasema kwamba Tanzania ndio ipo gizani, sema kwamba Tanzania ipo gizani. Maandamano, hali ya taharuki imeendelea kutanda Tanzania baada ya uchaguzi wa Ijumaa, huku serikali ikiagiza wafanyakazi kusalia nyumbani, ghasia zikiendelea kwa siku ya pili. Nadhani kwamba kidogo hapa wamechanganya kusema kwamba baada ya uchaguzi wa Ijumaa, wakati uchaguzi haukufanyika Ijumaa. Nadhani kwamba sisi wote tunajua uchaguzi ulifanyika siku ya Jumanne haswa. Sasa Jumatano na jana ikawa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano, samahani. Nadhani kwamba mambo yamekuwa ni mengi kutokana na taarifa ambazo tunakutana nazo. Sasa gazeti la Taifa Leo na lenyewe pia limeripoti kuhusiana na hali ya Tanzania ilivyo katika masuala ya kuandamana na vitu kama hivyo. Sasa inasemekana kwamba media ama vyombo vya habari vya kutoka nje kama vile Al Jazeera, BBC na vyombo vya habari kutoka Kenya na Uganda na mataifa mengine ya Afrika ndio vinaongoza katika kuripoti hiki ambacho kinafanyika Tanzania, tofauti na vyombo vya habari vya Tanzania.